Huwa anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Jua tafsiri ya Quran tukufu, fahamu historia ya Uislamu, ijue sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadithi zake katika kipindi Nasaha za Ijumaa. Ungana nami Hamza Ramadhan Suleiman katika kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili asubuhi hapa hapa Al-Haajar TV. Alhamdulillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzila sakinata alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Waumini wapendwa, katika Ijumaa kama hii Allah tabaraka wa taala kwanza kabisa anatueleza kwenye Quran, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Bado tunakumbushana kuhusu jambo ambalo kwamba walihusiwa waliokuwa kabla yetu na sisi pia kuhusu jambo la takwa. Pili, katika nasiha ambazo kwamba tunazitoa kila Ijumaa katika juma kama hii, ningependa tuwahusie wale Waislamu waumini ambao kwamba wako katika jambo la ndoa, wale ambao kwamba wana mke zaidi ya mmoja, watambue ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameeleza uwazi kwenye Quran, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Lakini kisha Allah akatueleza fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ukiwa hauwezi kufanya uadilifu basi oa mke mmoja, usijibandikize mizigo ambayo kwamba huiwezi, kwa sababu si lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hasira amewaeleza hawa watu kama hawa katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu. Anatueleza Abi Huraira kwamba Mtume amesema, man kanat lahum ra'atan, yule ambaye kwamba atakuwa na wanawake wawili, famala, sawa, yule ambaye kwamba atakuwa na wake wawili na kisha wake wawili kama wale akawadhulumu. Hili neno almailu ametafsiri maulama kwamba ni dhulma, ukawadhulumu wanawake kama wale, mke kama yule mmoja ukamdhulumu. Famala ala ihdahuma, ukamdhulumu katika wale wake wawili mke mmoja. Jaa yauma alqiyama, anaambiwa mtu kama huyu atakuja yauma alqiyama washiquhu mailun, atakuja yauma alqiyama akiwa ana adhabu ambayo kwamba ni ya fedheha kutokana na ile dhulma. Ni jambo ambalo kwamba Waislamu wengi wamechukulia granted, wamechukulia kwamba basi akiwa ni Muislamu lazima awe na mke zaidi ya mmoja. Tunasema akiwa na uwezo aoe, lakini ikiwa hana uwezo shekhe, si lazima. Watoto wateseka, watoto wa Waislamu. Watoto wa Waislamu wamekuwa maombaomba, wake wa Waislamu wamekuwa naombaomba katika mitaa, na Waislamu ambao kwamba wale ni wake zao tunaswali nao kila siku. Tunarekebisha vipi? Tunakuja vipi mbele ya Allah wakiwa usra wanateseka katika majumba yetu? Tukikaa sisi tunafikiria kuoa tu kila siku kwamba mke mmoja hatoshi, lazima tuwe na wake wawili, lazima tuwe na wake watatu, tuwe na wake wanne. Hatukatai, ni amri, lakini kwa yule aliye na uwezo. Na ndio maana hata Qur'ani imeeleza ikiwa anahofia kuhusu jambo la uadilifu, basi aoe mke mmoja, si lazima kwa wawili alafu watoto wateseka, watoto hawapati ilmu. Ukiambiwa uadilifu ni kwamba yule mke ukiwa na uwezo wa kumsimamia, wale watoto ambao kwamba watazaliwa wajue kwamba watasoma elimu ya dini, waijue, ujue kwamba watakula, watavaa. Ndio uadilifu ambao kwamba kiupande mwingine unaingililia. Lakini mtoto ana kipande kimoja cha nguo, wewe ndio ongeza mke wa pili. Wallahi ni makosa na ni vibaya ambavyo kwamba watu wanatafsiri maneno ya Allah, sivyo yalivyokuja. Na kama ingekuwa imekuja hivyo, basi hadithi zisingekuja kukatazwa yule ambaye kwamba atakuwa na dhulumu katika wake zake. Na katika mashekhe wengi, afwan ikiwa hili nalizungumza vibaya, lakini mashekhe wengi ambao kwamba wanafundisha elimu ya dini, maneno haya ya Allah tabaraka wa taala wanayachukulia kinyume, kwa sababu yeye ataka kuwa na wake wanne na hawawezi kuwamiliki, watoto wake wateseka. Yeye mwenyewe ukimwangalia ameparara, lakini kila anapokaa ataka kuongeza mke, akiacha huyu ameoa huyu. Watoto hawajui wanaishi vipi, watoto hawasomi elimu ya dini, watoto hawasomi mashule. Haya basi, shule usimpeleke, madrasa pia ni haramu shekhe kumpeleka. Ni jambo la kusikitisha. Turudini kwa Allah, tuyasome haya maneno tuyaelewe, na sio kwamba tunapashana, la, tunakumbushana, kwa sababu wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kabla ya kuoa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, yule wa kwanza hakikisha anaishi na maadili ya dini, anakula, anavaa kama dini ilivyoamrishwa, sio umvishe jalbabu moja tu. Wewe wavaa kanzu, ukitafuta mke wa pili, ukienda ukitoa mahari, mke ana jalbabu moja, likikatika hilo mwili uko nje. Makosa makubwa. Watoto hawajui elimu ya dini. Madrasa anazosoma soma madrasa za mtaani tu, mwaka mzima mtoto bado yuko kwenye kaida, alafu wewe unasimama katika mimbari unajipiga kifua kabisa ya kwamba unatekeleza amri ya dini. Wallahi mashekhe, tunafanya makosa. Turudini kwa Allah, tuelewe haya maneno. Hii adli ambayo kwamba imezungumziwa hapa, kufanya ule uadilifu, ule uadilifu tuutende vile ulivyoamrishwa. Tuangalie katika sunan na tuangalie katika sifa za Mtume, aliishi vipi na wake zake wote alipokuwa amewaoa, wake ambao kwamba alikuwa nao aliishi nao vipi, maadili yake yalikuwa vipi, sio tu ya bebe tuna kifua. Langu ni hili kwa juma kama hii, Waislamu, Allah tujalie tuwe ni wenye kurudi na kutekeleza majukumu yetu kwa watoto wetu na wake zetu. Tusikimbilie kuoa, si lazima kuoa wake wawili, na nilizungumza hili. Ukiwa huna uwezo mmoja, shekhe, yatosha. Kwani alikwambia kwamba ni lazima uwe na wake wanne ni nani? Lakini sisi utaka sifa, ambiwe na yeye ana wake wanne, ana wake watatu, mke alala njaa. Wewe ndio mke watatu, mke alala njaa. Wewe ndio mke watatu, watoto hawasomi, wateseka. Kwa Allah tutajibu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wetu ni mchunga na utakwenda kuulizwa, kwa sababu wewe ndio baba wa familia. Utaulizwa kuhusu watoto wako, mbona huyu hakuijua elimu ya dini na wewe ulikuwa una uwezo wa kumsomesha? Utamwambia nini Allah tabarak wa taala ukiwa uliendekeza hisia zako kwamba wewe wataka tu fahari yako ya kimwili peke yake, lakini katika kutengeneza familia ili kesho jamii ijewe jamii nzuri, hukuangalia. Tukiona watoto waingia katika mabangi na mapombe na kuwa mashoga, tusilaumu. Mimi ulizungumza hili kila siku, kwa sababu mzazi hashughuliki. Amemtia mimba mwanamke wa Kiislamu, pengine ni mkewe, amezaa naye watoto watano wanne, kisha amemwacha, ametafuta mwingine. Watarajia mwanamke yule hana kazi, watoto kama wale nani atalea? Yule atakayekuja kumoa naye ana wake watano alioaacha. Umma gani tunaotengeneza Waislamu? Tufikirie maneno kama haya yaingie katika akili zetu, linasikitisha. Turudini kwa Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.